Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini vile vile asante kwa kulike na kukomenti, vile vile na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ama magrupu mengine ya kijamii, ili na wengine waweze kupata habari hii njema. Ama kwa hakika utakuwa umetenda matendo ya utume wa haki kabisa. Niendelee kukuletea habari njema, na kama tunakumbuka hivi karibuni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi aliadhimisha jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wake. Ama kwa hakika ameweza kushuhudia makuu hayo na kuungana na wanajimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam na wanajimbo Katoliki Tanzania na dunia kwa ujumla kushuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu na kumwimbia utenzi wa sifa kwa kuendelea kumkirimia afya, baraka tele, matashi katika utume wake. Na kufuatia tukio hilo, Baba Mtakatifu Francisco amempongeza Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa jubilei ya miaka 25 ya uaskofu, ambapo Askofu Mkuu Angelo Accattino, balozi wa Vatikani nchini Tanzania, amewasilisha salamu na matashi mema kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco kwa Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi anapoadhimisha jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya uaskofu, ambapo Baba Mtakatifu amemtakia utume mwema, afya njema na uthabiti katika kuwaongoza, kuwatakatifuza na kuwafundisha watu wa Mungu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, daima chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Askofu Mkuu Angelo Accattino amempongeza Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa kazi kubwa ya uinjilishaji anayoifanya na aliyoifanya katika majimbo mbalimbali nchini Tanzania hadi kufikisha miaka 25 ya uaskofu wake. Aidha, amewasilisha salamu na matashi mema kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco anapoadhimisha jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya uaskofu. Baba Mtakatifu amemtakia utume mwema, afya njema na uthabiti katika kuwaongoza, kuwatakatifuza na kuwafundisha watu wa Mungu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, daima akiwa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Wazazi na walezi wametakiwa kutambua umuhimu wa elimu jamii na elimu jumuishi ili kumtokomeza adui ujinga, kwani sifa ya mtu mwenye elimu ni yule anayejifunza kwa kusikiliza kutoka kwa watu wengine. Wito huo umetolewa na Askofu Wolfgang Pisa wa Jimbo Katoliki la Lindi katika adhimisho la Misa Takatifu ya Jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya uaskofu wa Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi OFM Cap wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika viwanja vya Msimbazi Center jimboni Dar es Salaam. Askofu Pisa amempongeza Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa miaka hiyo 25 ya uaskofu na kubainisha kuwa Askofu Mkuu Ruwa'ichi ni mtu mwenye kujifunza kutokana na kufanya kazi katika zaidi ya majimbo manne aliyofanya utume wake wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Askofu Mkuu Ruwa'ichi ana kipaji cha kufundisha na kwamba ni mfano bora wa kuigwa na changamoto kwa jamii ya Watanzania kujikita katika malezi na makuzi bora ya watoto wa kizazi hiki. Huu ni wajibu na dhamana kwa Watanzania wote Kusimama kidete kupambana na adui ujinga kwa kuwafundisha watoto wao maarifa, nidhamu na utu wema, hususan katika dhana hizi za ubabaifu. Adui ujinga hatuja mshinda Tanzania. Tuanze sasa, bado hatujachelewa. Tusisubiri tu walimu shuleni. Nasema hivi kwa sababu wazazi na walezi leo hii hawana muda kabisa, na hili sio jambo zuri, amesema Askofu Pisa. Kuna tabia ya watu wengi kutosikiliza mambo ya kweli au ya maisha ya kiroho, na hivyo kujikuta wakifuata nafsi zao kwa kupenda sana miungu mali badala ya kuangalia na kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Viongozi wa kanisa watambue kwamba wao ni kioo cha jamii na mfano bora wa kuigwa. Kumbe wanapaswa kusimama ukweli na kusimamia ukweli, na kamwe wasiwe ni watu wa kulalamika kwa kila jambo. Wakitekeleza dhamana na wajibu wao katika misingi ya ukweli na uwazi, kanisa litapiga hatua katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, na huo utakuwa ni mtaji wa kwenda mbinguni. Aidha, amemtia moyo Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi OFM Cap anaposherehekea jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya uaskofu, aendelee kubaki na msimamo wake huku akisali na kuomba hekima ya Mungu imsaidie kulipeleka kanisa alikokabidhiwa na Mungu ili kulifikisha mbinguni. Ndilo jambo pekee aliyoitiwa, huku akisaidiana na mapadre wengine. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wasimamie haki, usawa, utu, heshima. Wasimame kidete kulinda utambulisho wa kanisa, imani na mafundisho ya kanisa. Viongozi wa kanisa wajitambue na kutambua wajibu wao. Kwa upande wake, Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi OFM Cap, ambaye ndiye mjubilei wa miaka 25 ya uaskofu, amesema katika majimbo aliyohudumia amebaini kwamba kanisa Katoliki nchini Tanzania bado ni changa na lenye vijana wengi, lenye uhai mkubwa, lakini lenye changamoto kubwa, hasa vijana hawana mizizi katika Ukristo. Hivyo ametoa wito kwa wanaowahudumia kwa mambo ya kichungaji kusafiri nao wakiwasaidia kuifundisha imani na neno la Mungu ili wakite mizizi katika Mungu na imani thabiti. Amesema kanisa la Tanzania linawahitaji vijana, lakini wanalo jukumu kubwa la kuwalea na kuwasaidia ili waumiliki Ukristo wao. Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi OFM Cap katika maisha na utume wake wa kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu wamejitambua kwamba yeye ni mlezi, mwalimu na kiongozi, mambo ambayo ameyapatia kipaumbele cha pekee kabisa. Katika miaka 43 ya daraja takatifu ya upadre, alibahatika kuwa paroko kwa miezi 5 tu, na miaka mingine yote amekuwa akihudumu shuleni na ofisini, dhamana na utume uliomwezesha kujenga mahusiano na mafungamano ya kijamii. Alipata fursa ya kutembelea nchi 38 barani Asia, Ulaya, Marekani na Amerika ya Kusini akiwa mshauri wa mkuu wa shirika, na huko kote alipata nafasi ya kuchangamana na watu wa hali tofauti tofauti na ilimfunza kufanya kazi za kutembelea vigango, jumuiya na familia binafsi. Hivyo amesema hakuna mtu anayekuwa askofu kwa matakwa yake, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mungu pekee. Kwa upande wake, Askofu Mkuu Gervas John Mwaskwabila Nyaisonga wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, amewashukuru wale wote waliohudhuria katika sherehe hii ya jubilei ya miaka 25 tangu Askofu Mkuu Ruwa'ichi alipowekwa wakfu kuwa askofu. Amempongeza Askofu Mkuu Philip Arnold S. Anyolo wa Jimbo Kuu la Nairobi kwa kushirikiana bega kwa bega na Askofu Mkuu Ruwa'ichi katika kazi za kitume. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ametoa wito kwa Watanzania kuhakikisha matumizi adili ya rasilimali za nchi kama njia ya kumshukuru Mungu. Makamu wa Rais ametoa wito huo alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika adhimisho la Misa Takatifu ya Jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Tadeusi Ruwa'ichi OFM Cap iliyofanyika parokia ya Bikira Maria wa Fatima, Msimbazi Center, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Amesema viongozi na watumishi wa serikali wanayo nafasi kubwa ya kusimamia vyema matumizi ya rasilimali za nchi na kuwaongoza Watanzania katika kuhakikisha mazingira mazuri ya nchi yanatunzwa na kurekebishwa pale ambapo tayari yameharibiwa kwa uchomaji moto ovyo wa misitu, uharibifu wa vyanzo vya maji, uchafuzi wa mazingira ya mito na bahari. Amesema ni vyema kumshukuru Mungu kwa neema zake kwa kusali au kumtolea maombi ya shukurani pamoja na kutimiza wajibu wa kutunza na kustawisha fadhila zote ambazo Mungu ametutendea. Amesema Watanzania wanaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kwa kuthamini na kuitunza nchi nzuri ya Tanzania waliokarimiwa. Amewasihi Watanzania kuwajibika kumshukuru Mungu kwa amani na mtangamano katika taifa kwa miaka 63 ya uhuru na kuwezesha kuishi kwa ushirikiano baina ya watu wa imani, rangi, kabila na itikadi za kisiasa tofauti tofauti. Amesema ni baraka za kushukuru kwa kuwa na taifa lenye ardhi nzuri, maziwa, mito na vijito, bahari, misitu, mabonde na milima, madini ya aina mbalimbali, wanyama wa kufugwa na wa porini, ndege, wadudu, neema ya mvua na hali ya hewa nzuri. Makamu wa Rais amesema ni wajibu kushukuru kwa kuwa shukurani inafungua milango iliyofungwa, hususan pale binadamu anapokabiliwa na ugumu wa maisha, magonjwa, biashara kudorora, changamoto za kazi, na mara zote Mungu humpa anayeshukuru zaidi ya kile anachoshukuru kukipokea, kwani shukrani inaonesha kwamba mtoa shukrani anatambua mchango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Makamu wa Rais amempongeza Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi OFM Cap kwa kutimiza miaka 25 ya uaskofu na kukumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemjalia neema nyingi na kumwezesha kutekeleza utume wake kikamilifu kwa miaka yote 43 ya upadre wake ambayo 25 amekuwa askofu. Aidha, amempongeza kwa mchango mkubwa katika kuanzisha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, St. Augustine University of Tanzania SAUT, na vyuo vikuu vishiriki vya Mtwara, Songea na Moshi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, hadi hapa sina la ziada. Ninakushukuru sana kwa kusafiri nami. Asante na kwaheri.